Baba mzazi, baba mzazi.
Bwana, vipi mambo?
Usajili mpya kwa mara ya kwanza hapo umekuja asubuhi nikakuuliza kwa nini tunakuona wewe una uzinduzi wa dunia mpya, kumbe ulikuwa kwenye mabano umenificha.
Hata mimi sikujua, wamenifanyia surprise. Nilikuja kuwatembelea tu.
Au sio?
Lakini akaona umuhimu wa Dijaro Arungu anafaa kwenye Bongo FM akanichukua.
Niambie matarajio yako au umejiandaa vipi kwenda kufanya mapinduzi ya burudani kwa dunia
Niko vizuri, niko vizuri. Sasa unajua toka enzi na enzi tuko kwenye industry, kwa hiyo niko vizuri. Kwa hiyo Papaso na kufanya mageuzi makubwa sana. Saa 1 hadi saa 4 za usiku kupitia Bongo FM. Dijaro Arungu, Papaso Master, baba mzazi ni mmoja tu, wengine baba wa kambo.
Wanasema ya kwamba kama si mabadiliko vitu vinaweza visizaliwe vipya. Kuna mabadiliko gani ndani ya kipindi chako?
Bwana, wataona kuanzia kesho. Wasikize Bongo FM. Dijaro Arungu hajawahi kumwangusha msikilizaji hata siku moja.
Mpunga ni mwingi umewekwa uje kukutoa kule kukuingiza huku Bongo.
Ilikuwa ni mshike mshike. Ilikuwa Nairobi karibuni, tunakumbuka. Mambo yalikuwa mengi, imedafika na yanahitaji, lakini Bongo FM wamenipata. Kwa sitawaangusha.
Nakubali sana.
Asante sana.